Ni habari yote nchini kwa kuondokewa kwa kweli na vijana wenzenu ambao wameondoka kwa mpigo. Ni pigo kubwa kwa tasnia ya habari, ni pigo kubwa kwa Azam, lakini kwa familia za wafiwa. Kwa hiyo tumekuja hapa sisi kuungana nao kutoa pole. Na tunasikitika kwamba vijana wao wameondoka katika umri mchanga kabisa, ambapo walikuwa ndo wako katika mwanzo wa safari ya kujijenga, kujenga familia zao. Wengine walikuwa wanaanza familia, wengine walikuwa wanaanza kubobea katika tasnia zao, kama ni sound mixing, kama ni production. Kwa hiyo tasnia na chombo cha habari cha Azam na tasnia imeondokewa na kundi ambalo lilikuwa lina tengeneza weledi katika haya mnayoyafanya. Kwa hiyo tumekuja kutoa pole zetu kwa wafiwa na kuomba Mwenyezi Mungu azilaze roho za marehemu pema peponi, awape wanafamilia moyo wa uvumilivu wa kubeba mzigo huu mkubwa wa msiba na maumivu haya.
Niseme kwa kifupi sana tu kwamba mimi binafsi na chama anachokiongoza Chadema, wabunge wetu, madiwani, mamea, wanachama wote na wapenzi wote, tunaungana na familia za vijana hawa, tunaungana na management na wafanyakazi wote wa Azam Media, tunaungana na media fraternity yote Tanzania nzima na Watanzania wote kwa ujumla, kwa kweli kuwaomboleza sana vijana wetu hawa. Wamekufa au wamepatiwa umauti huu wakiwa kazini. Ni vijana walikuwa bado ni wabichi kabisa, ni vijana wenye uwezo, ni sehemu ya Azam Media Group.
Mapinduzi, tunapenda kutoa pole nyingi sana kwa Azam Media, kwa tasnia nzima ya habari, kwa msiba huu mkubwa sana ambao tasnia nzima tumeupata. Chama cha Mapinduzi amekuwa mdau wa karibu sana na tasnia nzima ya habari, lakini pia kwa upekee kituo cha Azam Media. Vijana hawa ambao wametangulia mbele ya haki kwa ajali mbaya kabisa ni vijana ambao Chama cha Mapinduzi na kwa upekee mimi mwenyewe tumeshirikiana kwa ukaribu sana kurusha matukio mbalimbali ya Chama cha Mapinduzi, mkutano mkuu, halmashauri kuu, vikao vya chama kwa ujumla, kila tulipokuwa na mikutano na waandishi wa habari. Ninachoweza kusema ni kwamba ajali hii imegharimu uhai na maisha ya vijana wadogo sana. Wastani wa umri wao ulikuwa labda miaka 30 hivi, na huwa hakuna namna nzuri ya kutoa pole katika msiba kama huu ambapo waliotangulia mbele ya haki ni vijana wadogo. Walikuwa wamesoma, wana taaluma zao na walikuwa wanafanya kazi ya kujenga taifa katika tasnia ya habari, katika kituo hiki cha habari cha Azam Media. Kwa asili tunasema wale waliotangulia umri zaidi watakwenda kwanza, lakini inapokuwa ni vijana wadogo wametangulia, inauma, inahuzunisha sana. Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi nitoe pole nyingi sana kwa Azam Media, kwa familia, wafiwa, ndugu na jamaa na wote walioguswa na msiba huu. Nasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake Bwana lihimidiwe. Asante.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.